Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba huu ni kama mwaka wa 8 ukiwa unaelekea mwaka wa 9 tangu tumeanza kumsikiliza Harmonize kwenye kiwanda cha Bongo Flava kitambo sana. Unaitazama Yola ndo hiyo hapo bana, huyu mtu bana ndo tayari bana analetwa na watu wa WCB, inabidi mumsikilize, tumsupport, tufanye hivi. Kitambo bado wadogo tunakuwa kuwa, miaka mingi sana imepita, lakini sasa hivi can you imagine tumekaa na mtu ambaye tayari ana record nyingi sana amezivunja, na katika maisha yake pia ni katika wasanii wachache sana wa kizazi chetu hiki ambaye au ambao wanaweza kutupa album 2 kila mwaka au album kila mwaka. Alafu si tu album, album ambazo zina compete, ngoma zinatoka, video zinakwenda na tuzo zinachukuliwa. Can you imagine? Ni kijana ambaye ametuonesha njia nyingine kwenda kuitangaza Bongo Flava. Ni rafiki wa karibu sana Burna Boy, mshikaji ambaye nyinyi najua mnasema anaringa, ila kwa Harmonize ni mtu poa sana. Alafu pia ni kijana ambaye amepenya katika maeneo ambayo watu wengi sana wanatamani kupenya. Unaona anakutana na collab kama la Bobby Shmurda. Eh bana, unajua hivi vitu sio vitu vya kawaida. Alafu kitaka kumletea drama sasa shughuli zake si ndogo. Tuko naye CEO wa Konde Music Worldwide, lakini pia si tunaita Konde Gang, Harmonize himself. Na kwa mara ya kwanza tangu 2023 umeingia, tunapiga naye story Maisha Remix Times FM Radio. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Tumejipata mzee wangu live kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam. Oe, inakuwaje amo?
What's going on, brother?
Mzuka sana mzee wangu, kitambo.
Mungu ni mwema, alhamdulillah. Ah,
Long time no see. Eh?
Mungu ashukuriwe kwa kweli.
Kweli. Kweli maana movement zimekuwa ni kubwa sana.
Da.
Na katika vitu ambavyo mimi nataka nikupongeze ni the way ambavyo unaweza kukumbana na kukabiliana na changamoto ambazo watu wengi sana kuna time wanahisi kabisa huyu ndo tayari huyu. Yaani hichi kitu anachokutana nacho hii anatokaje hapa? Lakini unaenda una calm down, una plan vizuri na una achieve kila ambacho unataka kukiachieve. Nataka nijue vikao au watu wa Konde Gang wanafikiria nini kuhusu wewe, wanaamini nini kuhusu wewe, management kwa ujumla. Kwa sababu kibinadamu unaweza ukafanya kitu, mimi ni mwanao, lakini pia nikaona hii too much hii. Ila kama ni kama kuna namna mnabeba mambo yenu na mnatafutia solution na mnaondoka nayo, wanakuchukuliaje wale jamaa?
Sisi ni watu ambao tunaamini katika Mungu. Na unaweza ukaa nje unaweza kuhisi kwamba da jamaa wanatumia akili nyingi sana. Yani mbona hivi hichi kimefanikiwa, hichi hapa umewezaje kuvuka hivi? Lakini at the end of the day sisi ni watu ambao tunamtumania Mungu na tuna kila kinachotokea tunaamini kwamba kimetokea kwa sababu Mungu amepanga kitokee. Kwa hiyo hatuna akili nyingi, hatuna maarifa mengi sana. Tunafanya tu kwa uwezo wetu na tunamtumainia Mungu, and that's it. Siri kubwa ni kumwamini Mungu na kufanya kazi kwa bidii.
Nice. Leo bana, tangu nianze kufanya interviews na Harmonize, leo nimejikuta nimeandika maswali.
Niko tayari kuyajibu.
Sijawahi. Ushawahi kuniona nimekuandikia maswali?
Hapana.
Sasa leo nimekuandikia maswali. Kitu changu ambacho ningetaka tuanze nacho ni list ya majina makubwa sana duniani kama Nicki Minaj, Bobby Shmurda, Burna Boy na wengine ambao hatuwajui. Imekuwa ikitajwa kufanya kazi na Harmonize. Tena wengine tumeona kabisa wakiposti na wakionyesha direct support kwako. Mtu kama Burna Boy, Bobby Shmurda, juzi tu hapa tumeona. Na utuambie unapataje hiyo connection au kuna kitu gani special kinachofanya hawa wasanii ambao dunia inawatambua wavutiwe na Harmonize?
Kwanza kabisa hawavutiwi tu na Harmonize, wanavutiwa na Bongo Flava. Kwa sababu Bongo Flava ndio imemfanya Harmonize akawa pale. So I'm proud of Bongo Flava, I'm proud of my country, that's number one. Number two, kama nilivyokuambia kwamba sisi ni watu ambao tunamtegemea Mwenyezi Mungu. So tunafanya kazi kwa uwezo wetu. Mimi sikujua kama nitakuja kukutana na Black Shmurda, sikujua hao wasanii wote ambao unawataja.
Ndio.
Hawakuwa kwenye wish list yangu kwamba okay, itafika siku nitakuja kufanya kazi na huyu mtu au itakuwa hivi itakuwa vile. But as long as kwamba tunafanya kazi na as long as kwamba Bongo Flava inakuwa, Bongo Flava inatukutanisha na watu kama hao ambao umewataja. Kwa hiyo siri kubwa ni kumtumainia Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Yeah, na pia niwashukuru au niwapongeze tu watu wote ambao wana support Bongo Flava, sio kunisupport Harmonize, wanao support muziki wa Kitanzania. Juhudi zao ndo zinatufanya sisi inakuwa ni rahisi kukutana na watu kama hao. Wakati niko US last week nimefanya collaboration na wasanii tofauti tofauti ambao nikiwataja hapa itakuwa ni news tena, itakuwa ni story nyingine ambayo sasa kwa kuwa mimi natoa album sasa kutengeneza story nyingine.
Nipe hiyo. Nipe hiyo. Aha.
Inapokuja nimepromise kutakuwa na album mbili this year.
Tuko November 21st, si ndio?
Yeah.
Ijumaa I'm dropping the first album.
Okay.
Okay.
Kwenye album nyingine utajua hao wasanii ambao nimefanya nao collaboration, lakini it's amazing. Naamini kabisa hizi album mbili zikitoka zitachange muziki mzima Bongo Flava na kuweka kwenye taswira nyingine kabisa. Yeah.
Na hii ya kwanza ndo kazi yako na Babi Shmada itakuwepo. Hii ambayo tunakwenda ku
Surprise, subiri track list itoke.
Nataka turudi nyuma kidogo, tutarudi kwenye album, lakini tuongelee ile moment ambayo ilitokea pale Kendwa Rocks, Zanzibar, ambapo ulienda kushow love kwa Alikiba na maneno ni mengi sana mtaani.
Yeah.
Hebu tu clear kidogo hali ya hewa leo. Kwa nini ulifanya vile? Yaani hukujali kamera zilizokuwepo, kwa maana alikuwa katikati ya interview, ila pia ukaenda direct kumhug Kiba tena in the mid of interviews. Alafu akajibu na vitu vingine vikawa vinaendelea. Ushanielewa? Kwa maana akageuka, Harmonize, vipi mwanangu, kuna nini kinaendelea? Then akarudi katika interview yake. Why ile ilitokea?
Unajua kwanza kabisa niwaambie ama 29 sasa hivi. Ikifika panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah next year ikifika March 15 is my birthday, natimiza miaka 30. Kwa unakuwa mtu mzima. Lakini pia mimi na mtoto mmoja wa kike. May anafikisha miaka 5. So she's a girl. Mwanangu anakuwa. So mwanangu anavyokuwa anani inspire. Sitaki mwanangu akue akute sijui baba aanze kusikia au kuhisi kwamba okay, ujue babako ana matatizo na mtu huyu, ujue babako anagombana na huyu. Nitamweka mwanangu kwenye mazingira ya kujiuliza, yani kwamba kwani baba na, yani kwa nini baba apendani na huyu, kwa nini apatani na huyu? So I'm growing up. Ujue katika jamii kulikuwa na ile mentality kwamba labda mimi labda tuna matatizo, lakini mimi sikufichi, speaking the truth kabisa.
Ndio.
Ali Kiba King, mfalme wa Bongo Flava, ni kati ya watu ambao mimi nimejifunza muziki kupitia yeye.
Ndio.
Na kuwa naanza kupenda muziki na mkuta akiwa anafanya muziki. Hatujawahi kukutana sehemu yoyote kimatatizo. Hatujawahi kushare wanawake. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa like how come yani sipendi ile, ni sipendi, nilikuwa sipendi. At least sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu anajua kumbe Konde kumbe hana tatizo lolote na Kiba. Si ndio? Lakini kulikuwa na mentality fulani hivi kwamba okay, mbona kama watu watuone hawajawahi kufanya nyimbo pamoja na wapo kwenye kiwanda kimoja. Nilikuwa naichukia, nilikuwa siipendi hiyo. So namheshimu, ana mchango mkubwa sana katika hii sanaa, huwezi kupinga hilo. Sisi tumejifunza kama nilivyokuambia. Tumekuwa tunamkuta Ali anafanya vitu vingi tu vikubwa, tunapata ile mentality kwamba okay, kumbe inawezekana kufanya huu muziki na kukupa heshima na ukalipa heshima taifa lako, kumbe inawezekana. Huwezi kupinga hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa sivutiwi tu na hiyo kitu kuonekana kama kuna matatizo. So namheshimu na najua kabisa okay, ni kati ya brothers ambao wamepush game ya Bongo Flava kufika hapa ilipofika, na sisi wengine tunaendeleza sehemu zingine. Kwa hiyo it was just love, I was just trying to show him like I appreciate na mheshimu, lakini pia kuonyesha jamii kama okay, hakuna matatizo, lakini pia kitu pekee ambacho kitavusha mziki wa Bongo Flava kwenda to the next level ni ushirikiano, urafiki, upendo.
Nice.
Lakini pia tunajifunza kutoka viongozi wetu wa serikali. Unaona kabisa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia jinsi anavyoiunganisha nchi kwa pamoja, viongozi wa dini, viongozi wa siasa anaweka kwa pamoja.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo inatu inspire hiyo na kuona kabisa kwamba okay, kumbe tukishirikiana tunaweza tukasonga. And that's it.
Kama nakuelewa vizuri, ina maana kunao uwezekano moment kama ile ikitokea kwa kumbana na Diamond Platnumz katika moment kama ile, you can hug him, yani inaweza ikatokea vile.
Why not? I don't have a problem, bro. I'm just doing my music and that's it.
Nice.
Mtu yeyote, mimi ujue mimi sinaga noma kabisa, brother.
That's great.
Alafu tena at my age, I told you I'm turning 30 next year March, yeah?
Yeah.
So at my age nitajitahidi, najaribu kuhakikisha kwamba I don't have a problem with any. Siamini katika ugomvi, siamini katika chuki. Naamini kwenye kuunite ndio tutapush hili taifa. Wakati mnaonyesha mnawa divide mashabiki wenu kwamba wewe ni wa huku, wewe ni wa huku. Wenzetu wa Nigeria, they put everything together and sell out the arenas. Si umeelewa?
Kweli.
So there's no point.
Yeah, for real.
Wenzetu wanajaza arena, sisi tunajaza madaladala hapa. Si umeelewa? So yeah, I'm trying my best na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa huo upeo na uzima na afya.
Okay.
I'm turning 30 next year. I'm trying my level best.
Kweli. Kweli.
I'm trying my level. Najua mimi ni binadamu, sio kwamba muda wote napatia, kuna muda nakosea, kuna watu nimewakosea, kuna watu wamenikosea, but I'm trying my level best kuweka kila kitu kikae sawa. And that's it.
Okay.
Basi kama ni hivyo, mtakuwa mmefanya kitu kikubwa sana kama na watu wa upande wa pili ambao hawapo kwenye interview hii wakiwa na mentality kama yako. Kwa sababu hizi chuki ambazo hazina sababu, tushawahi kujiuliza sisi siku moja hapa on air, tukasema mtu semeni ni nini ambacho kimesababisha tunaona kuna beef kati ya Diamond na Alikiba, tukakosa sababu ya moja kwa moja. Kama ni watu kushindana kwenye stage sijui na nini, I was there. Si swala eti ndo linaweza likawa ndo tatizo la kukaa almost a decade tunakuwa tunasigana sigana.
Unajua ukijiuliza hicho kitu huwezi kupata sababu. I think it's about someone to make a decision, si ndio? Afu pia mziki ni biashara na kila mtu ana njia yake ya kuachieve biashara yake na kutimiza lengo kwenye biashara yake. So usikute kuna sababu behind ambayo wewe huijui, ila ukiitazama hivi huwezi kuiona.
Okay.
Usikute mtu anaona kabisa kwamba okay, nikionekana na matatizo na mtu fulani ndio itanifanya ni survive au niwe stronger au niendelee kuzungumziwa. You never know.
Okay.
Kwa mimi nadhani la msingi au kitu ambacho mimi nimejifunza, just to focus on my way and to go my way and that's it. Yeah.
That's great. By the way, umeongelea kitu kizuri sana. Juzi tulikuwa tunapiga story na Dogo Janja, amejaribu kuongea vitu ambavyo nahisi hata Watanzania imewafunua kwa namna moja au nyingine. Naamini kwenye kukua kuna namna ambavyo pia akili inatanuka. No, what you are doing is not right, si ndio?
For sure. For sure, yeah.
Sasa kuna kitu ambacho kama sio mwezi, miezi sasa imepita, kelele zilikuwa nyingi sana. Tupiga story na Ibra hapa, tukafanya naye interview vizuri kali kinoma, lakini kelele zikawa ni nyingi like Konde Boys, sijui, I mean Konde Gang wanataka like Ibra naye atoke, kuna makelele mengi, mara kuna sauti za kina Angela wanaongea mitandaoni like kuna mateso kule, Ibra naye anatoka soon enough na nini, lakini bado tunaona watu wako pale. Natamani kujua, na hii iwe kwa faida ya wasikilizaji wote, like ulijaribu kuzungumza labda na Angela kuhusiana na ile clip ambayo alikuwa ameitoa kulalamika kwamba Ibra naye anataka kutoka, maisha pale ni magumu na shida, au kweli kuna hatihati yoyote ya kwamba Ibra ataondoka? Though kwa Ibra, kwa yeye hakuwa na hilo tatizo. Tulizungumza naye hapa hapa kwenye Maisha Remix.
First of all, Angela ni dada yangu, mdogo wangu wa kike. Lakini pia wasanii wa kike ni wachache sana Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine, nisingependa kuzungumza chochote ambacho kitaenda kuwa kikwazo au kupandikiza chuki kwa mdogo wangu Angela, kwa sababu najua ni msanii wa kike na kama nilivyokuambia wasanii wa kike ni wachache sana. Jua tu kwamba namuheshimu na siku zote namuombea. Unajua, unapo introduce msanii ni kama umezaa mtoto. Akifanya vizuri, sifa zote zinakuja kwako.
Kabisa.
Akifanya vibaya pia lawama zote zinakuja kwako.
Kwako.
Kabisa.
So it is what it is. Hizo voice nimezisikia na uliona nilitake, uliona action yangu, nilisema kwamba okay, make sure you support her. Na hiyo ndio itakuwa statement yangu pekee. Siwezi kuzungumza kingine chochote about Angela.
Okay.
Nataka afanikiwe, aende mbali zaidi na Mwenyezi Mungu ambariki. Mimi namwombea, najua ni mdogo wangu na kama nilivyokuambia wasanii wa kike Tanzania ni wachache sana.
That's true.
Yeah, kwa ningependa tuiache hiyo tuendelee mbele.
Sawa. Wakati tunawapa wasikilizaji taarifa kwamba Konde is going to be here, da, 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 watu wametuma message nyingi sana, lakini moja kati ya message ambayo imetumwa ilikuwa inasema like uliwa promise mashabiki kwamba utafanya kazi na 20%, lakini they didn't see it yet.
Of course, yeah.
Like kuna hiyo dalili like labda tunamu expect kwenye those albums au kuna nini hapo?
Sweet tracklist itoke. I'm giving you guys 2 albums this year.
Okay.
Sawa.
2 albums.
Nakubali.
Kwa majibu tutayapata humo.
Yeah.
Sawa. Na kulikuwa kuna hali fulani hivi. Hii si hali ya kwamba ni vitu personal, lakini ni ushindani. Mi huwa naupenda sana, na hata katika maisha yangu mi napenda sana kuona watu wanashindana ili tuondoke.
Yeah.
Ni shabiki mkubwa sana wa aina hiyo ya ufanyaji kazi wa wasanii, labels na vitu vingine kama hivyo. Mwanzoni tulikuwa tunaona Wasafi wanaweza wakaintroduce artist, Konde Gang nao wakaeka msumari. Yani kama tulikuwa tunatembea hivi, yani tunatembea, oa sikilizeni, tupambaneni maisha yaendelee kwa ajili ya kukisaidia kiwanda.
Ndio.
Lakini sasa hivi tumeona Dvoice ametambulishwa juzi, naona unafanya movement za album na nini. Sijajua kama kuna plan yoyote ya kuleta artist kwa sababu mpo wawili tu, so room ni pana sana kwenu. Sijui kama kuna plan yoyote ya kufanya hicho kitu.
Konde Gang ni organization, si ndio? Na kurun au kuendesha organization inataka time, Investment, hela na kila kitu. Lakini pia kuna vitu ukiviweka wazi sana unaonekana kama he, unajua kuna ushindani afu kuna ushindani wa kinoma noma, si ndio?
Ile kwamba
Kwa hiyo inshallah tuombe Mungu. You never know. Mwaka bado una miezi miwili huu. Kama sio mwezi mmoja. Kwa hiyo you never know.
Mwaka bado.
Tunadondoka hivyo. Anyway, sasa hivi amekupa jina King of Melody. Do you know that?
Hapana.
Yo.
Nasikiaga tu lakini ile official kabisa.
Aliniambia Bandago, sijui kwa nini Bandago leo hayupo.
King of Melody, yani
Amekuja hapa akanithibitishia juzi, anasema alikuwa amekaa sijui na dada gani mdau. Akamwambia lakini Harmonize ana melody.
King of Melody. Wanawake sasa ukikutana nao. Natamani kujua kama labda ndo wakakutunuku ile. Like unajua kitu wanatoa watu. So wanakutunuku. Kama unalisikia ni kwamba watu wanakuita King of Melody. Do you think you deserve that?
Yeah. I think I deserve. Kwa sababu gani? Kuna muda, honestly speak, sizungumzi I don't need that cloud. Lakini honestly speak kabisa, kuna muda nakaga na watu wangu, afu nasikiza wasanii wa Bongo Flava. Mimi nasikiza sana nyimbo za zamani.
Okay.
Kwa najaribu kujitafuta ni kwamba okay, kwenye generation iliyopita hivi Harmonize alikuwa ni nani? Yani the way ninavyoandika na compare mashairi yangu, the way ninavyoimba, afu na compare na wasanii wa zamani kwamba okay, kwenye generation iliyopita, kwa mfano labda kwenye generation ya kina MB Dogg, sio kina, unajua hiyo generation, si ndio?
Nakuelewa. Nakuelewa. Yes.
Alafu kuna generation ya kina Tundaman, Matonya, generation nyingine unajua hiyo.
Yes.
Alafu kuna generation ya kina
Ommy Dimpoz waeke hapo, Diamond
si ndio?
Kina Shetta.
Platnumz.
Kwa najaribu kujitafuta. Najaribu kujitafuta. Yaani nijione kwamba okay, kumbe mimi ni, unajua kuna copy ya mtu. Kwa mfano mimi nikimsikiza Lord Music, naona huyu ni Kasimu Mganga, unajua, yani ni copy generation nyingine.
Yeah. Nakuelewa.
Of course.
Nakuelewa.
Kwa kuna mtu anajitafuta kwamba hivi kwenye generation hii mimi ni nani? Kwenye generation iliyopita hii ni nani mimi? Trust me, najikosaga. Najikosa. Kile kitafuta najikosa, naona mbona sijioni?
Okay.
So kama watu wameamua kuniita King of Melody, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini trust me bro, believe or not, music is my next passion. My first passion was football. Kwa muziki ni umenichagua. Alafu mimi najiimbia tu maisha yangu. Mimi ukiniumiza brother nitakuimba.
Awe?
Ukinifurahisha nitakuimbia.
Sikuwahi. Ndio.
Mimi najiimbia tu.
Ndio.
Yaani mimi I'm just living my life. Mimi naimba kinachotokea kwenye maisha yangu. And that's it. Sijawahi kukaa studio. Uliza watu wangu wote. Sijawahi kukaa studio nikasema natafuta idea bwana, sio niimbe kitu gani. Yaani mimi nikisikia beat najua nataka niimbie kitu fulani. Yaani direct. Trust me, tangu nianze muziki wangu sijawahi kutafuta nyimbo ya kutoa. Waulize watu watakwambia. Yaani I swear to God, nyimbo zangu mzee zinajipanga zenyewe kwamba yani muda huu hii lazima, yani hii ndio inaenda.
Sasa
Sijawahi kutafuta nyimbo ya kutoa tangu nianze muziki mpaka leo.
matukio ndo yanasababisha mziki unaenda.
Yaani okay, kwa kuwa muziki ulichagua kuingia kwenye damu yangu, kwa mimi najiimbia kinachoendelea kwenye maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa vinajipanga vyenyewe, ni kwamba okay, ikitoka hii ije hii. Trust me, I'm single. I just made I'm single baada ya kuachana na my ex and that's it. Wala sikutegemea kwamba eti bwana hii nyimbo si nataka nitengeneze nyimbo sasa nieleze.
Kweli?
Hamna. Nishaona kabisa kwamba okay, inawezekana haya mapenzi bwana mimi na force, huu sio muda wa kusettle. Ndo maybe this love na for me. That's it. I just went in studio, beat imekuwa nayo dakika 0.
Okay. Naelewa.
Yaani mimi ukisikia nimetumia muda mwingi kuandika nyimbo ni masaa mawili.
Inakuwa imeisha.
Yaani hiyo ndo nimetumia muda mwingi kutunga wimbo ni masaa haya, lakini most of the time 30 minutes, 40 imezidi sana lisaa.
Mawili.
Kwa sababu kile ninachokiimba kinatoka yani kwenye, yani mwili wangu wote umeaccept niimbe hicho kitu. Yeah.
Nice.
That's it.
Kuna wakati watu waliamini kwamba unaweza kumpa shavu rapper Conboi Kanabino, na baada ya kuwa unaposti sana wimbo wake kwenye Insta story yako, na wengine pia tukaenda mbali na kuamini kuwa pengine itatokea Till I Die remix ambayo tungemwona Harmonize akiwemo mle ndani. Haijawahi kutokea hiyo kazi, ila ni kitu gani pengine unakiona kwa Conboi au ulivibe tu na ile kazi?
First of all naweza nikasema mimi am too emotional. Si umeelewa? Kama nilivyokuambia kwamba muziki mimi najiimbia mimi, yani what's happening in my life.
Okay.
So I'm more about really ukisikiza Till I Die ni kama nyimbo ambayo inakupush ya kwamba oya sikiza, you have to do this mpaka siku yako ya mwisho, si ndio? So keep doing it.
Ndio.
So I love the song.
Trust me, mi sijawahi kuwasiliana na Conboi kabisa. Ni kwamba labda tuna namba za simu, hatujawahi.
Kweli?
Yeah, kabisa. Nakumbuka mi na Conboi tumeonana mara hii moja. Yes. Nilikuwa namtambulisha Country Boy nadhani, eh? Yeah, kulikuwa na yes.
Familia yake ile.
Kwa ile OMG ya kina Lunya nini, unajua vile. That's it. Alafu kingine inatoa exclusive kwenye Bedroom Remix.
Okay.
Kulikuwa na rappers nyingi.
Ndio. Ndio.
Conboi unajua alifanya verse kwenye Bedroom Remix.
Aha.
Lakini kulikuwa na verse za watu wengi. Kwa kuna watu kusema, ah, mbona Conboi kama afanya fasta fasta, itakiwa ikazie iwe stronger sana. Ah, ushaelewa?
Okay.
Yeah.
Ile nyimbo ilikuwa na pressure kwa sababu ulikuwa na imagine kuna rapper kama Darasa, Asu, akina Lunya, Country Boy, si. Kwa hiyo Conboi aliweka ule unyamwezi. Alafu sisi tulikuwa tunataka tutie, tulikuwa tunataka verse ambayo ikienda mtaani kila mtu anasema wow. Kwa sababu target yetu, of course nyimbo ilikuwa ni ya Kiingereza Bedroom, lakini target yetu ni East African market ilikuwa kipindi hicho.
Ndio.
Alafu Conboi alipita sana yani ukimsikiza unaona kama, ah, huyu Mtanzania kweli huyu.
Yaani kama alijitangulia, alikuwa mbele ya muda.
Mbele ya mtu, unajua kuna kuwaimbia watu na kujiimbia mwenyewe.
Ndio.
Kwa Conboi alijiimbia.
Niko mimi na mwanangu Lufa hapa.
Alijiimbia. Si umeelewa?
Dakika 5 tu.
Kwa kwenye kumix, maproducer wakaichekecha verse ya
Ya Conboi.
si umeelewa? Yes. So I love the song, yani Till I Die ni big song yani. Na ilikuwa hata nikiwa inanimotivate mimi na workout sana. Kwa nikiwa niko gym nasikiza sana hiyo nyimbo mpaka kesho. Kwenye playlist zangu katika nyimbo ambazo nasikiza nikiwa gym ni Till I Die, kwa sababu inanifanya nione kama okay, I'ma do this.
Nice. Till I die.
That's it. So it's a good song. Hatujawahi kuzungumza kwamba kutakuwa na remix, hatujawahi kuwasiliana kabisa.
Nice. Na vipi sasa kuhusiana na mapato ya catalog zako ambayo unayapata? Kwa sababu tulisikia kutoka kwako na ukasema kuwa hujapata mapato, lakini pia upande wa pili wakaja wakasema kuwa wewe ndo ulikuwa hutaki kusign ile invoice. Tuliweke sawa ili swala leo kwa sababu na sisi tuliwabana sana mpaka wakasema tulipagawa, na pressure ikija choices zinakuwa zinapungua kwa sababu kila mtu anatamani kujua nini haswa kinaendelea, kwa sababu tunaona mtu ambaye tunamheshimu, ambaye tunajua kabisa kwamba anafanya kitu na ana team na wanajua nini wanafanya, analalama kuhusu mtu fulani, alafu upande wa pili wamekaa kimya, so huenda kuna shida, huenda kuna nini. Vipi hicho kitu?
Of course hiyo kitu ipo au niseme ilikuwepo, lakini muda mwingine sio lazima wape watu faida. Kuna njia nyingine ambayo unaweza ukachagua ya kumaliza vitu vyako. Alafu unajua kila mtu ana matatizo yake, ana majukumu. Kwa hiyo ukiwa muda mwingine unaelezea sana kero zako au shida zako, ni kama unabebesha watu mizigo. Kwa kuna njia nyingine ambayo tumeichagua, tunaamini itakuwa ni sahihi na tutalimaliza vizuri. Kwa hiyo we in a discussion.
Mimi ni samahani, tubaki kidogo hapo. Mimi kilichonishtua ni hiki. Tuliambiwa kwamba, tuliuliza pesa inapatikana, tukaambiwa inapatikana. Shida ikawa tujui pesa inaenda wapi. Na pakatokea maneno kwamba chain ya pesa ambayo ndo wengi tulikuwa kama ni ghost iko pale, ilikuwa inaelekea kwenye lebo yako ya zamani. Na habari za kidaku zikaja zikasema kwamba kuna makubaliano mbona yapo kati ya Konde Gang na jamaa. Wakati wanaondoka kuna vitu baadhi vilikuwa vijakamilika, so kuna kama miaka 3 mbele jamaa anamalizia kulipa ili deni, then ndo clear kabisa.